Nachosemea mpira wa Simba na Namungo, kwanza utakuwa ni burudani kubwa sana, kwa sababu Namungo wenyewe nao sio wabaya sana, ni wazuri. Tumeshakutana nao kwenye fainali, changamoto walitupa, lakini hatima yake walilala. Na hata hiyo kesho kutwa nao watajiuliza tena ilikuwaje, tulifungwaje. Kwa hiyo nayo, kwa sababu na sisi tena tuko bali, kinachotusaidia na sisi tuna ndani mle kuna watu wanaojitambua, kuna watu wanafanya wanajua kazi yao. Kwa yaani kuna watu pale ndani wapo kwa niaba kwamba mimi nimeletwa hapa, kazi yangu mpira.
Namungo ni timu ambayo toka imepanda imejipambanua kwamba ni timu ambayo iko kwa ajili ya kupambana na hizi timu kubwa kama tatu, Azam, Simba na Yanga. Kwa hiyo bado tunaitazamia kama inaweza kufanya kama ilivyofanya msimu uliopita. Bado siwezi kusema kwamba ni timu kubwa hivyo, mpaka itakapocheza misimu mitatu, minne, mitano tutaona kwamba ni timu ambayo inaweza kushindana Simba, Azam na Yanga.
Of course kwanza naielezea itakuwa tsunami kwa sababu Simba Sports kulingana na wachezaji wa sajili kama tulivyoona kwenye ile uzinduzi wa Simba Day, mambo yalikuwa ni mpwito mpwito, huku goli huku goli, kipindi cha kwanza 4, cha pili 2. Mimi naona hapo Namungo waingize mabeki tupo kwanza, kwa sababu Simba kila mmoja ataenda na mentality hali ya juu na consistency hali ya juu, kwamba huyu anataka tupie mbili, anataka toke na mpira. Sasa pale itakuwa half time goli 8. Tukirudi kipindi cha pili nadhani 16 goli tumeweka mpira pembeni. Na sisi Simba awamu hii maneno tumeweka pembeni, tunataka tuonyeshe pointi.
Kuelekea game ya Namungo na Simba, sasa game itakuwa ngumu, ila Simba atashinda hiyo game. Yeah, nachozungumzia kwamba kikosi cha Simba na cha Namungo kina yaani kwamba imepishana sehemu kubwa, kwa Namungo ndio msajili wachezaji wengi, wamewacha wengi, ila kwamba.